Moana binti yangu, si umesema leo ni siku ya kujiandaa, kesho unarejea mjini? Mbona tena umenifuata huku shambani? Ah, mama yangu, ilikuwa lazima nikufate mama yangu. Yaani mama ninaumbea. Yaani mama ninaumbea. Siwezi kukaa. Mimi nikiwa na kitu rohoni mwangu mama, kukaa siwezi. Mpaka nikiseme kinitoke. Ni kitu gani hicho ambacho kimekufanya mpaka ukashindwa kukaa nyumbani na kunifata mimi huku shambani? Ah, la haula mama. Yaani shangazi yule ninayemjua mimi, shangazi Zimba, shangazi tajiri, shangazi tajiri wa ukoo. Shangazi wa kwenda kuzaa na mganga mama. Mama hakuna mtu kaniambia siri. Hai. Ah, mama mganga, Kalmanzira. Mama. Kwani shangazi alikuwa, kumbe shangazi alikuwa ananyunyuzaga nyunyuzaga vidawa. Maanake mgawa mganga kazi yake nini? Kugawa dawa, sijui kuokota vidawa, sijui kufanya nini. Ha, shangazi kumbe ndo anatuchawia jamani. Ndo mganga tena. Mwanangu, hebu mpatie shangazi yako muda. Najua ni kwamba haumpatani naye kwa sababu ya vitu ambavyo mmetendeana huko zamani. Lakini tambua kwa changamoto anazopitia, kwa akili na roho ya kibinadamu, hebu mpatieni nafasi. Tayari yuko kwenye matatizo mengi. Unafikiri swala kama hilo linamuumiza kiasi gani? Huko mjini mume wake akisikia kwamba aliwahi kulala na mganga ndo akazaa huyo mtoto, unafikiri atajisikiaje? Mama, mimi sikatai kumpatia muda wala kunini, lakini kinachoshangaza mama mganga, shangazi mimi ninayemjua mimi huyu shangazi, shangazi anayependa mambo makubwa, yani wa kuzaa na mganga. Sio kwamba mganga sio binadamu, mganga binadamu, lakini mama, shangazi na mganga wapi na wapi? Kumbe ndio maana basi Riani amekaa kama kichwa cha mganga Kalmanzila. Hebedu hebedu hebedu. Wanaimbaga sijui hata vitu gani ndugu yangu. Nikimwona mganga nitakuwa namuona shangazi. Moana, binti yangu, hebu fanya uende, kwa sababu hivyo vitu ambavyo unavyozungumza hapa sio vitu vizuri. Usitukane mamba mwanangu, hujavuka mto. Wewe mwenyewe sijui utatuletea mtu wa namna gani. Si unaona na wewe alivyokukuta matatizo, ndivyo na yeye alivyokutwa na changamoto. Hebu tumpatie muda. Mwanangu, naomba uende, leo nina kazi nyingi sana hapa shambani. Ah, kweli nimepata, yaani nimepata leo tikisiko la moyo, nikapata tikisiko la akili, nikapigwa tikisiko la tako. Yaani kila mahali leo kumetikisika. Mganga mama, Kalmanzila. Mama. Ah, jamani, kwenye ukoo kumbe tuna baba mganga na hakuna mtu kaniambia. Hey, kali ya mwaka. Baba mganga, baba mganga, baba mganga. Ah, jamani. Samahani Flora kwa kukusumbua, lakini nimepigiwa simu ya haraka. Nikaambiwa Kidawa yuko hospitalini anaumwa sana. Alipatikana sijui akiwa amepoteza fahamu. Nilikwambia Ruthi, Kidawa atatufikisha katika matatizo ambayo hatukutarajia. Ukamfuata hospitali kwa sababu gani? Alipoteza ufahamu akiwa wapi? Sio kwenye umalaya wake. Mimi siendi. Sasa tutafanyaje Flora? Hatuwezi kumwacha huko hospitalini peke yake. Hatujui ameumia kiasi gani. Ni vyema tukaongozana, mimi nikafunga duka, tukaenda. Tunawezaje kumwacha huko? Nikaenda wapi Ruthi? Mimi siendi popote. Mimi narudi kazini. Kwa sababu sikumtuma. Najua kabisa kokote atakapokuwa ni kwenye kazi za umalaya. Kwa hiyo mimi siko tayari kabisa kwenda hapo hospitali eti nikaenda kujionyesha mimi ndo mdogo dada yake na huyu kikahaba kidogo. Hapana. Nimejaribu kuongea na mdogo wangu vile ninavyoweza. Ameshindwa kunisikiliza. Ameamua kufuata njia zake. Sasa hizo njia zake zinapomwadhibu, asije kabisa kuja kunifuata mimi, eti mimi nimsaidie tena. Kweli utasubutu kumwacha mdogo wako hospitali? Hata kama watu wakikufahamu kwa namna gani, lakini utakuwa umemsaidia, ni ubinadamu. Flora anajua ni kiasi gani ambavyo inakuuma. Hata mimi mwenyewe ningekuwepo kwenye viatu vyako, ningejisikia kama wewe unavyojisikia, lakini bado roho ya kibinadamu inaniingia na kunifanya mimi niweze kwenda kule, kwa sababu hatujui kama amepatiwa huduma au hajapatiwa huduma. Leo tumeketi hapa, kesho na kesho kutwa tukasikia amefariki. Wewe utaona fahari kumzika mdogo wako? Ni kweli tabia zake sio nzuri, lakini ni binadamu. Nadhani Ruthi umekaa na mimi muda mrefu, lakini bado hujanijua vizuri. Ni binadamu, sijakataa, na anatenda makosa, lakini ni binadamu gani asiyesikia? Anarejea katika makosa yale yale kila wakati. Unategemea mimi nifanye nini? Nimembeba kiasi gani Kidawa? Nimemsamehe mara ngapi?
Nilifikiri ile gereza lingekuwa ni mwisho wa kwake kufanya upuuzi, lakini amekaa tu, ni kama pepo la ngono limeamka tena. Wewe nenda. Kama unataka kwenda wewe nenda na moyo wako, lakini achana na mimi, siwezi kwenda hata kidogo. Sawa bwana, mimi nitakwenda. Nitaenda kuangalia hali yake. Sawa, wewe unaweza tu kurudi kazini. Mimi siwezi kukaa hapa kwa amani wakati najua kuna mtu ambaye tunamfahamu yuko hospitali. Ngoja niende. Kila lenye heri kwako. Tena mwambie na ugonjwa aliokuwa nao sitotoa hata senti 5 ninayofanyia kazi kuweza kumtibu yeye. Siko tayari. Atafute mtu wa kumtibu huko anakofanyia umalaya.
Yaani Faridi umekaa hapa wakati mambo huko nje yalishaharibika. Yaani watu kidogo watusuane, mama na mtoto. Kumekuwa kama yani tuko kwenye vita hivi. Na wewe umekaa tu hapa yani unasikiliza na karedio ka muziki kwa mbali.
Kwa hiyo nilitakiwa nifanye nini? Nikaruke Tyson kama Tyson, ama nilitakiwa nikafanye nini? Wang'oane masikio. Walikuja nyumbani kwangu kufanya nini? Wanagombania nyumbani kwangu. Kwanza hiyo hata sauti inatoka wapi? Halafu nakuja hapa unakuja kunisumbua. Eti mama na mtoto wanagombana. Ni mara ya kwanza wewe umeona mama na mtoto kugombana? Wewe usije ukaniletea mawenge. Hebu nenda kakae huko, wacha kunisumbua. Mtu akiwa amekaa nyumbani kwake anakula vimziki vyake. Hataki usumbufu. Mwache akae, atulie.
Yaani Faridi bwana, dada yako ameingia katika matatizo makubwa. Yaani hapo alipo yuko na msongo wa mawazo. Huko nikwambie tu ukweli, kwa huyo mume wake sijui hata kama atarejea tena. Kwa sababu nasikia huyo mume wake alimfukuza vibaya. Na yeye mwenyewe ndiye ameniambia. Alifukuzwa akiwa hana chochote. Wewe unaona, wewe umeshamuona hata mume wake akiwa anatia maguu kuja kuwatafuta. Hawezi, kwa sababu ya vitu ambavyo amefanya. Lakini cha kushangaza zaidi, dada yako amebeba mzigo. Yule mtoto huyu Lian, kumbe ni mtoto wa mganga.
Eti umesema Sia amezaa na mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akazaa akapulukuchwa. Huyu Sia ana kichwa kizuri kweli. Alipata familia ya mwanaume ambaye anampenda. Lakini nyinyi wanawake mnakuwaga na matatizo gani? Yaani hata mpendwe kiasi gani mpendeki. Hampendeki. Unaenda kuzaa na mganga wa kienyeji wakati umemwacha mume wako ana kila kitu nyumbani kwake. Nyinyi mwalimu wenu ni nani? Mwalimu wenu ni kipofu, mganga wa kienyeji. Abasomo.
Ndio limeshatokea tena, tutafanyaje sasa? Tuna shemeji aina mgenge ambaye anaweza kutupatia dawa na kuondoa visirani, kuondoa umasikini. Unajua tena hapa namna ambavyo tulivyo, ni kama vile hata sisi wenyewe kuna tudawa tumefanyika, au shemeji mgenge kashafanya yake. Maanake mimi sielewi, wa kiume wa kike, hata hao wanaume wenyewe hata kunitongoza wanitongoza, nikiwatongoza wenyewe yani kama wananitaka wanitaki, yani nimesimamia katikati.
Huko kwenye hayo matakataka msiniweke mimi. Mtajiweka nyinyi. Tena sio sitaki kabisa akae karibu na watoto wangu. Kama ana mwanaume ambaye ni mganga, maana yake na yeye mwenyewe ni mganga. Umesikia wewe? Alafu na wewe pia sikuelewi namna ambavyo umekaa uko kiajabu ajabu. Yaani upo kimawenge mawenge, hata sikuelewi. Sasa kwa taarifa yako, nani atakuoa wewe? Nani anaweza kuoa kiuno kimekaa juu juu kama bengwela?
Bengwela tena jamani.
Hivi mama, unamwona baba alivyokuwa kiruka njia mpaka anabambikiziwa watoto? Ina maana kama yule wakili ya kusema kwamba habari za DNA, yule angepewa pesa ambazo sio za kwake. Na hii yote ni kwa sababu gani? Alikuwa ni mbinafsi, alikuwa hakupendi. Alikuwa akienda analala na mwanamke yoyote ambaye anakuja mbele yake. Na mpaka kikafikia hatua kama hii. Lakini nikijaribu kukufungua macho mama yangu na kukuonyesha huyo baba alikuwa ni mtu wa namna gani, unakaa hapa eti kwa huzuni ukiwa unahuzunika kwa baba huyo. Tena mimi ningefurahi takataka imeniondokea mbele ya macho yangu.
Sitokaa hapa Flora nikikuangalia namna unavyomkosea baba yako wa adabu. Hata kama baba yako alikuwa anahangaika kiasi gani, lakini wewe ni mtoto, hupaswi kumwambia baba yako maneno ya namna hiyo, tena mtu ambaye hatupo naye hapa. Hebu muache baba yako aweze kupumzika huko aliko kwa amani. Ni kweli amenikosea mimi mama yako, lakini wewe sijui ni kitu gani ambacho utakachokielewa kwamba mimi nilishamsamehe. Tatizo la mwanangu, una vinyongo, roho ya vinyongo, roho ya visasi. Hebu achana nayo.
Mama, mimi sijali kitu chochote kuhusiana na baba na wala sijawahi kujali, lakini pesa yake naitaka kwa sababu niweze kulipia yale machungu ambayo aliwahi kunisababishia. Baba alikuwa ananiita mimi panya, wakati mwingine ananiita mimi ndorobo.
Wakati mwingine ananiita ni kitu ambacho kisichokuwa na faida, kama takataka vile. Aliyaumiza maisha yangu kwa kunionyesha kwamba mimi sina thamani katika maisha yake, na mimi kwangu hakuwa na thamani kama baba yangu. Anaweza kawa ni baba yangu sijui, lakini bado mimi kwangu sikumthamini.
Flora, kuwa na moyo wa kusamehe binti yangu. Binadamu tunapitia mambo mengi, lakini tunasamehe na kusahau ili tuweze kuendelea mbele. Hivyo ulivyovibeba katika moyo wako vinaweza kukuwekea vikwazo, wewe ukashindwa kuendelea mbele. Ni baba yako alikuwa apende watoto wa kike, ni kweli, lakini mwisho wa siku ni nani ambaye amesimama kuwa mtoto wake? Hata hao wenyewe alifikiria kwamba ni watoto wake, sio watoto wake, ni wewe umekuwa mtoto wake. Natamani kama angekuwepo hapa niweze kumuuliza hayo maswali, lakini hayupo. Mwanangu, hebu tuliza kichwa chako, kuwa na roho ya msamaha ili uweze kuendelea mbele.
Hivi Jakada, unajua kitu ambacho Sia amekifanya? Jamani, Sia ni mtu wa ajabu. Unaweza kuamini yule Rian eti yule Michael sio baba yake? Wewe si ndo rafiki yake, mlikuwa mnatembea wa kupika na kupakua.
Unajua ilikuwa ni ngumu sana mimi mwenyewe kuweza kuelewa, kwa sababu mimi wakati mwingine nilikuwa namuonaga na huyo Michael, wakati mwingine nilikuwa namuona na mtu mwingine, kwa hiyo nilikuwa sijui. Na kwa kipindi kile alikuwa ni kama mtu ambaye anataka kumkomesha mume wake. Sasa sijui mimi ukiniambia kwamba Rian sio mtoto wa Michael na wala sio mtoto wa Frenki, sasa hapo baba yake sijui ni wapi kati ya wale ambao si aliokuwa nao. Mwache mwenyewe amealima. Huwezi kulima mahindi ukategemea kuvuna maparachichi, utavuna mahindi hayo hayo.
Kiukweli si atakuwa amemkosea sana yule mtoto. Alikuja hapa akiwa analia. Nilimwonea huruma kwa sababu yeye sio kusudio lake la yeye kuzaliwa alikozaliwa, lakini kuweza kumtia mtoto aibu. Yule mtoto alienda kupimwa DNA kule kwa Michael. Michael unajua hayupo. Nadhani hizi taarifa utakuwa nazo. Ameshafariki. Kwa yule mtoto alienda kupimwa DNA ili watambulike watoto halali wa Michael. Unajua alitoka hapo akiwa anaambiwa kwamba Michael sio baba yake.
Lakini hatuna uwezo wa kufanya kitu chochote. Si alikuwa akishafanya maamuzi yake, hakuna mtu ambaye anamwambia. Angalia sasa. Kwa hiyo yule mtoto sijui baba yake atakuwepo ni nani. Mimi nawajua kama wanaume watano wa Sia. Kipindi ambacho Frank wamegombana akamfukuza, Sia alikuwa kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Alichokuwa anawaza tu ni kisasi kwa mume wake, mpaka ameenda kumzaa mtoto ambaye hajui hata baba yake ni nani. Kiukweli, wakati mwingine tunafanya mambo ambayo yanakuja kuathiri watoto wetu baadaye. Inabidi wakati tunafanya vitu tuweze kuvifikiria kwa akili zetu.
Basi hali iliyopo ndo hiyo. Mambo yanayoendelea ndo hayo. Mimi nimempatia mtoto yule nauli aende kijijini huko akamfuate mamake amuulize vizuri, kwa sababu hicho ambacho mamake amemsababishia ni kitu kibaya kwa kweli. Hakuna mtoto atapenda kusikia anatangishwa kwa baba huyu, kwa baba huyu, kwa baba huyu.
Yaani wewe unatanga na njia mpaka unaenda kutuletea waganga. Kwa hiyo umekuja hapa kuweza kuja kutumaliza. Umeambiwa uje uchimbie dawa huku nyumbani kwangu. Maanake sasa hivi sikuamini. Umeruka njia mpaka ukaenda kuruka na waganga. Sio wewe ni mtu wa namna gani? Mwanamke usiye kuwa na akili. Umepata mwanaume mzuri, mwanaume anayependa watu, lakini wewe roho yako ni nyeusi tu. Ndio maana kila wakati ni kugombana na watu. Kumbe roho za kiganga, kishirikina, uchawi ziko ndani yako.
Faridi, mimi sitaki vita kabisa na wewe. Faridi, siwezi kugombana tena na wewe. Nimechoka kakaangu, mahali ambapo nilikuumiza, naomba unisamehe. Naomba unisamehe tena, unisamehe kutoka ndani ya moyo wako. Nateseka, nateseka moyo wangu.
Mimi si ambaye wa kuniomba msamaha, kwa sababu mimi hata usiponiomba msamaha nitaendelea mbele na maisha yangu. Lakini unatakiwa ukamwombe mume wako msamaha. Umemtia aibu, umemtia aibu. Na huyu mtoto una kazi ya kumhangaisha tu, kumbe ulimpeleka kwa baba wa pili. Wewe ni mwanamke gani unaumiza familia yako mwenyewe? Huwezi kukaa nyumbani kwako. Mimi naumiza familia yangu, lakini mimi nina roho ya kibinadamu. Najua pombe ndio zinazonifanya hivi. Kwanza sasa hivi nataka niokoke. Naona pepo lilishakuja huku nyumbani, linakuja kufanya vitu vya ajabu.
Faridi, nisamehe, nisamehe.
Nisamehe kaka yangu. Kuna wakati mwingine naweza kuwa nafanya makosa bila mwenyewe kujijua. Nisameheni, nisameheni ndugu zangu. Nahitaji upendo, nahitaji amani, nahitaji furaha. Msalaba nilioubeba ni mkubwa.
Wewe ni wa kujisamehe kwa sababu mambo uliyoyafanya ni meusi. Faridi, nina mambo meusi, wewe ni meusi, si, si, si. Meusi tititi, mweusi uliokuwa na giza ndani yake. Ah, ulitoka wapi? Mbona mimi sikukuona wakati unapita hapa? He? Eti mrembo, kisura, binti binzari iliyosimama vizuri ikanyooka ikanyokeka. Ulipita wapi? Unajua mimi nimekaa hapa au ni kipindi kile nimekwenda msalani ndio ulipopita hapa. Mimi ni kama mlinzi, askari, nalinda mali na watu. Vipi?
Shikamo baba, nilipita hapa hapa. Kiukweli haukwepo. Na samahani kama nilitoka bila kukutaarifu, lakini nilikuwa nawahi dukani. Nilikuwa najaribu kuwasha gesi, inakataa kuwaka. Nikaona hebu nikiwahi kiberiti, labda nikijaribu kwa kuwasha kwa kiberiti cha kawaida itawaka.
Mimi sio mzee kiasi hicho ukanisalimia. Mimi sio baba. Mimi nipo tu. Unaweza ukaniita Michael, kaniita kwa jina langu. Mimi sina shida. Na naweza nikakuonyesha namna gani watu wanavyowashaga hiyo gesi. Umesikia? Eti wewe, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Grace baba Michael, lakini sitoweza kwa kweli kuweza kukuita kwa jina lako, nitakuwa na kukosea adabu, kwa sababu unaonekana wewe ni sawa na mzazi wangu, tena hata unaweza ukawa umemzidi kiasi.
Hapana bwana, yawezekana ni jua linalonipiga nikiwa nimekaa hapa nje. Ndiyo maana linaonekana kama nimezeeka. Naweza kuwa kijana mbichi tu. Unaweza ukaingia tu ndani, nikaja kukusaidia huko.
Nisamee basi kama nitakuwa nimekosea baba, lakini sihitaji usaidizi. Tayari litawezekanika. Nimeshajaribu na nimefanya kazi sehemu nyingi, nimejaribu njia hii na ilikuwa inafanya kazi. Nikutakie kazi njema baba.
Mama, mbona wamekuweka katika wheelchair? Wanakupeleka wapi? Ina maana usiku ulizidiwa tena? Mansoni, nilichoka, niliumwa, nilikuwa najisikia vibaya. Mwanangu, kiukweli mimi naumwa, tena naumwa sana, na daktari kasema nikichelewa naweza nikafa. Mwanangu, hali yangu mimi sio nzuri. Hapa ameniweka daktari, ameniambia anakuja kunichukua wakanifanyia tena vipimo vingine, lakini pesa inahitajika. Pole sana mama, natamani kama ningeweza kukusaidia, lakini sasa mama, si unajua mimi sina kazi, na hata nilikuwa nikitafuta kazi na kosa kabisa kazi yenyewe. Lakini mama, usijisikie vibaya. Mimi nimekuambia tuko na mfadhili, tuko na mtu ambaye mwenye roho ya kibinadamu, na leo hii mama nimekuja naye hapa uweze kuongea naye. Mama, tafadhali naomba usinikasirikie, lakini nataka tuweze kuyamaliza haya mambo. Mimi huyu mwanaume nampenda. Hata nikisema nini mwanangu, huwezi kunisikiliza tena kwa sasa. Mwanangu, nitakuomba niweze kuongea na huyo mwanaume mwenyewe. Wewe utakwenda huko nje, nataka kuongea naye niweze kumwambia haya yaliyoko ndani ya moyo wangu. Mansoni, mwanangu, nisaidie, sina mtu mwingine, tuko sisi tu. Naelewa mama yangu, tuko sisi tu, lakini pia mama, naomba uongee na huyo mtu, na mimi nitajaribu kutafuta hata kitu chochote kwa ndugu wengine, niangalie kama wataweza kutusaidia. Kwa wakati huu mama, tunachohitajika ni pesa tu, na sisi wenyewe hatuwezi kupata hiyo pesa yote ya kuweza kufanyia hiyo operation. Ni lazima tuombe msaada. Mama, utanisamehe sana kwa sababu kuna watu ambao nitabidi niwaombe msaada,
ambao hutotaka wewe katika maisha yako waweze kukusaidia. Mansur, niitie huyo kijana, niitie huyo kijana niweze kuongea naye. Wewe unaweza tu kusubiri hapo nje. Shikamoo mama. Yaani mama ukanitupa kabisa, yani hata kunitafuta mama, hata kunitumia ujumbe. Kweli baada ya mwanao kukataa kuweza kunizalisha, mama ukaniweka mbali jamani, kama mfuko wa nini sijui, kama mahindi yaliyoharibika. Marahaba binti yangu, lakini ningewezaje kukutafuta wakati tayari Brown alikuwa amesha kukataa? Unajua yani Brown akishakataa kitu ni ngumu sana kuweza kumrejesha, lakini mama usijali. Brown sasa hivi anakunywa dawa. Ni kweli yale uliokuwa unaniambia nimekuja kukuta ni ya kweli. Kwa hiyo Brown hapa alipo anatumia dawa, na siku za karibuni tutahitaji mtu wa kuweza kumsaidia aweze kujua vitu tayari vimefanya kazi ama vijafanya kazi. Mama mkwe, basi hilo jambo jema. Ngoja nikwambie mama, huko nilikotoka pakavu, pangu pakavu mama mkwe, nimezunguka kuweza kutafuta kazi sijapata. Nikasema nije hapa, labda mama mkwe unaweza kunipatia kazi yote ya kuosha vyombo, kupika, kudeki, mimi niko tayari. Hata kama nitakuwa ni kwenda na kurudi na kuja na kurudi, mimi niko tayari. Lakini mama umenipa na hilo jambo jema. Mama, mimi nipo. Test wa mtambo. Kaputi itaamka kaputi. Mama, hebu nipatie hiyo nafasi kwa sababu nahitaji sana. Lakini kwa sasa namna unavyoongea, unafikiri Brown anapenda mwanamke ambaye anaongea kama wewe unavyoongea? Najua umekaa katika mazingira ambayo ni ya kuchangamka, lakini huo uchangamfu inabidi upunguze kidogo, kwa sababu uchangamfu umezidi. Sasa hivyo unavyoongea kweli, ukiongea na Brown kweli anaweza kukusikiliza? Wewe njoo tu, mimi nikupe kazi viwili vitatu uweze kufanya hizo kazi mbili tatu. Lakini hivyo unavyoongea, Brown uweze kumpata. Mama, kwani mimi naongeaje jamani? Si naongea kama binadamu wa kawaida? Mama wewe niachie. Niachie hicho cheo mama mkwe. Nitakusafisha mpaka miguu. Mama mkwe nitakubeba mgongoni, nitazunguka na wewe. Mama mkwe. He, nitakuimbia nyimbo. Hujawahi kuimbiwa nyimbo mama mkwe. Nitakutunza utunzike wewe ukinipatia hiyo nafasi. Hai? Ha, wewe niachie huyo Brown. Mimi na yeye tunawezana. Na tutapendana tena sana.
Unaona sasa furaha, umenikata vitu vyangu, siwezi kuamka hapa na kwenda hata kutembea. Vitu vyangu umeng'ang'ana navyo. Wewe una shida gani wewe mwanamke? Umeshaniingiza katika uchungu, majeraha ambayo yote sikujitakia. Yaani kale kamsichana tu kanaweza kukupa mawazo kiasi hiki. Ni kitu gani usichokielewa kwamba mimi Huberto sikutaki tena? Unakuja kung'ang'ania vitu vyangu, umeng'ang'ana na roho yangu mpaka umeweza kuipukuchua.
Umemaliza sasa kubweka? Umemaliza kubweka? Ina maana ulitaka kuniacha hapa mimi unitelekeze ukimbilie kwa kile kanyang'ao, na mimi nikae hapa nikiwa nakuangalia. Yaani nateseka na wewe huko unatamba na mji. Sasa umevaa msuli, msuli umekupendeza sana, na utakaa hapo chini kwa muda mrefu, kwa sababu najua wazee kuweza kusimama vizuri sio leo wala kesho. Umenisikia wewe Huberto? Kama ungeweza kunisikiliza kwa makini, haya yote yasingekupata. Wewe ndio sababu ya hayo yote yaliyokutokea akakutokea.
Kwa hiyo wewe unaona faraja namna ambavyo umening'oa vitu vyangu, namna ambavyo umeniumiza. Yaani umepiga mpaka kidogo upasue nyara za serikali. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Ungeweza hata kuniua. Wivu wa mapenzi, yani unataka kuniua mimi katika uzee kama huu. Hako katoto mimi kwani nimekuambia ninakwenda ninataka kukaoa? Nilikwambia ninataka kukaoa. Yaani wewe sijui ni mtu wa namna gani wewe.
Yaani kwa ngumi kidogo tu unabweka namna hiyo. Ningeamua kukata kabisa, si ungeweza kulia hapa sasa hivi. Sitaki kukuua, nataka nikupe maumivu kama unayonipa mimi. Mimi napata maumivu ya moyo, lakini wewe utapata maumivu ya kila sehemu, na wala sitokuachia namna hiyo. Hivi wewe Huberto, unajua ni kwa kiasi gani ambavyo mimi nimesha kuhudumia? Hayo makucha yako kwanza, makucha magumu utasema mawe, lakini nahangaika eti nakata mume wangu kucha, nanyoa hiyo kichwa vizuri, halafu mwanamke mwingine anakwenda kubembea na wewe. Nakwambia